Mm.
Alipopotezwa yule mtoto, ina maana wameendelea kuulizia kwamba yule mtoto, kwa sababu alikuwa na marafiki zake mabinti walikuwa wanalingana nao ambao walikuwa wameshatoka Matabora Tabora kufanya kazi huko za ndani.
Mm. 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 Ah, okay, sawa.
House girl.
Ni ile tukio ambalo ulinielezea.
Ndio ile niliyokuelezea lile.
Ruka hilo tena lingine? Lingine?
Lingine hamna lingine, ndio hilo kwanza tulianzia la kuua watu wanne.
Mm. Hilo la kwenye la uchawi.
La uchawi, ndio tuliua watu wanne.
Hilo achana nalo.
Kwa hilo lilinikomaza mimi kwa ujasiri wa kufanyaje? Wa kuua.
Ah, okay. Ah, sawa.
Hapo ndipo anzia mimi kudedisha.
Mm. Ah, sawa.
Basi pale kwenye chuma sasa nilivyoiona ile nani chuma imefungwa kwenye sulfeti.
Mm. Sulfate eh.
Sawa, nikajua hapa goma limetiki.
Iko vizuri.
Basi tokea ikafika mida kama saa mbili, saa mbili.
Mm.
Yani na tunakaa yani tuseme
Mm.
kama heka 3 kutoka kwenye nini, kwenye site center ya barabara.
Mm.
Tuko msituni.
Okay.
Kwa kule ina maana haina kuwasha moto wala nini.
Mhm.
Watu ni kula sigara tu.
Mm.
Mambo mengine mengine haya.
Okay. Mm.
Unakuwa chaji akili.
Yeah.
Kwa hata kama ukikutana na mtu, yaani unamuona kama sijui kama nini tu.
Kakitu kadogo.
Kitu cha kawaida.
Okay.
Basi.
Mm.
Sasa kumbe pale wale majamaa wanakaa na nani za simu za watu kwamba bwana kuna gari fulani
Eh. Ah.
mmoja wetu sasa ambaye angekuwa mtu wangapi, watano, ndo connector kutoka kule sasa, jamani ndio limepita hapo.
Mm. Okay, sawa.
Muda fulani linatimba hapo.
Okay.
Kwa hiyo mnakaa tayari stand by pale barabarani.
Stand by.
Kwa hiyo mnajipanga kama wawili upande huu, wengine wawili upande fulani.
Eh. Mm. Upande fulani. Mm.
Na kwa kuwa walikuwa wameshaniambia kwamba yani pale hamna kukaa legelege.
Okay.
Kwa sababu si wao na wao wanakuaga na maskota wale.
Mm.
Na wale maskota na wao wanakuwa na chuma.
Okay. Mm.
Basi
Mm.
mimi nikawa nimekaa upande wa ng'ambo ya pili, wao wako upande wa huku, yule mwenye mashine yuko upande wa dereva.
Mm. Eh. Okay.
Sawa.
Mm.
Kwa yule ndio anatokeaga sasa.
Mm. Mhm.
Anatokeaga. Sasa kishatokea, kuna wakati anaweza kaanza kutokea yeye au akatokea tu wa kawaida.
Mm. Okay.
Basi kwa mimi nikapangwa kuwa kama nini, kama msafiri, abiria, njiani hapo wa kusimamisha gari na begi la kuzugia nini, begi zuri tu, mtu akiona anajua msafiri.
Abiria. Okay. Wa kusimamisha gari. Okay. Mm. Okay.
Basi
Mm.
pale mi mkono sasa, mkono mimi nazungukia upande wa nini, wa mlango kule, sinakuwa nimesimamia upande wa mlango.
Mm. Mm. Okay. Mkono umeupigia ukiwa upande wa dereva, upande huu mwingine?
Yani ina maana upande wa nani, gari linaenda labda tuseme linaingia magharibi, sawa, mlango unakaa mkono wa kushoto, kwa dereva mkono wa kulia, sawa, wewe unakaa mkono wa kushoto huko kwenye mlango kwa konda huko.
Eh. Eh. Mm. Mhm. Kwenye mlango. Okay.
Kwa unaposimamisha unakuwa kama msafiri.
Mm.
Mtu wa chuma anakaa kwa nani? Kwa dereva kule.
Kwa dereva. Ah, okay, sawa.
Basi kwa hiyo ni kupiga mkono, ukishapiga mkono yule aliyekamata chuma anajua kabisa ni mtaalamu kwamba lazima kwa sura yoyote ile alishapigiwa simu au hata yeye mwenyewe kwa kuhisi, kwa kutumia hata dawa kwamba nani skota yuko upande fulani.
Mm. Mm. Ah, okay. Mm. Mm. Okay.
Sawa.
Mm.
Na goma lenyewe lile goma ambalo la mashine lazima muhakiki kwamba mashine anayotembea nayo skota na mashine yenu lazima nyie mshinde uwezo kwanza.
Mm. Lazima muwe mna mashine kubwa.
Lazima mwe mmemshinda uwezo.
Okay.
Basi nilivyopiga mkono ile gari likafanyaje?
Mm.
Likasimama, ilikuwa basi.
Okay.
Basi linasimama mida kama saa ilikuwa kama saa 6 usiku.
Mida ya saa ngapi hiyo? Saa 6 usiku.
Saa 6 usiku.
Okay.
Basi tukapiga mkono pale, tukapiga mkono.
Mm.
Gari limesimama, aliposimamisha basi dereva akatekwa, alivyotekwa na yule nani skota yule naye tena akatekwa.
Mm. Okay.
Alivyotekwa
Mm. Kwanza okay, mlivyosimamisha na maana mwenye chuma akajitokeza.
mwenye chuma hakuwahi kutokea.
Mm.
Kwa hiyo skota, yani kabla dereva kutekwa, skota ndo alitekwa kwanza mle.
Mm. Ah, Scott. Scott anakuwa wapi?
Skota anakuwa alikuwa amekaa mlango karibu na hapa kwa nani?
Mm.
Kwa konda, nyuma ya konda.
Ukonda. Okay. Mm. Mm. Mm.
Kwa wakati gari linasimamishwa, yeye amekodolea kwamba yule alisimamisha gari ni nani ndo anayeangaliwa, huku dereva alishatekwa na yeye mwenyewe katika kupanda, mimi ni mwenye nani sasa mwenye begi sinapanda, ina maana tayari huyu mwingine tena alishana yashaonyeshwa ishara ya kufanyeje, ya kutekwa yeye, sawa.
Mm. Mm. Ah, okay. Mm. Mm. Okay. Mm.
Maana kuna wakati zinakuwa hadi mpaka mashine ngapi?
Mbili, tatu.
Tatu.
Okay.
Kwa moja kwa dereva, nyingine kwa skota, nyingine inabakia naangalia usalama nje.
Mm. Nje huko. Okay.
Kwa hiyo ulisimamisha hata kupanda ufanyije?
Au upande.
Upandi, huwezi ukapanda, ukipanda vile utatokaje?
Okay, sawa. Mhm.
Wewe kwa kuwa unakuwa kwa mikono mitupu na begi lako, inabakia sasa naona unakuja kugeuka tena kuwa mwangalizi wapi?
Mm.
Huku.
Ah, sawa.
Kwa hiyo dereva anatekwa anabaki ndani,
Mm.
skota anatekwa anabaki ndani, wasafiri sasa sishatekwa wale sasa ndio wakwenda na mabapa ya mapanga na nini?
Mm.
Marungu, shusha, shusha.
Mnawashusha au mule mule ndani? Okay.
Shusha. Wote wanashuka.
Okay. Mm.
Kwa kisha shushwa pale ni kupanga foleni kama matuta vile.
Eh.
Mwanzo mwisho.
Mhm.
Kwa kila mmoja yule atakayejisikia, kwa sababu kuna wengine wababe mle.
Mm.
Alishatekwa lakini anakuwa mbabe. Sasa wale ndio watu tunadili nao wale.
Analeta ubishi. Analetaje ubishi kwa mfano?
Analeta ubisho namwambia bwana zamisha kichwa chini, ananyanyua kichwa, lazima akutane na nini?
Ah. Ah, au haamini yani kama unaweza uka.
Haamini kama katekwa. Alafu wengine sasa, yani wewe umekula mitishamba na wengine wanasafiri wamekula mitishamba.
Mm. Okay.
Kwa pale nyie mlioko chini ambao hamna silaha na virungu vya kawaida na nini, mnabaki mnapambana nao kwa kutumia nguvu ya rungu, akikushinda mnakabiliana naye kwa kutumia nini?
Mm. Mhm. Mm.
Ubavu.
Okay. Mm.
Na pale pale sasa unapokuwa umeshafika kwenye tukio, kuna hisia nyingine unakuwa umeshaingiza tena kwa sio binadamu wa kawaida.
Mm. Okay, sawa.
Yaani mpaka utakapokuja kugundua kwamba huyu mtu unapambana na mtu mwenye hali kama nilionayo, tayari ulishajua kwamba sasa kuna mtu.
Mm. Ah, okay.
Hata katika ushukaji kuna watu unajua kabisa huyu ngoja kwanza nikabane na huyu.
Mm. Okay.
Hao wengine walishakuwa ni walaini. Kwa kuna mtu unafuatilia pale, anafuatiliwa kwanza mle.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo unaenda unakomaa naye.
Okay.
Yaani yule ndio atakiwa kwanza kulegezwa kabla watu wengine.
Kabla ya wengine.
Kabla wengine wanalegezwa.
Okay.
Kwa sababu kuna wengine wanapeleka kama unapeleka machinjioni pale. Anafika na lala chale.
Ah, sawa.
Tena anakuambia kabisa jamani, vyote nilivyo navyo.
Anatulia.
Mnataka hela, mnataka nini hizi hapa jamani.
Anatoa.
Hizo hizo za kwanza unaziachilia kwanza zenyewe, unadili kwanza na wababe.
Au babe kwa.
Wababe kwanza yule anataka unamkomesha, unachukua.
Mm.
Ukishachukua basi.
Eh. Aha.
Bwana, ile goma imechukua kama dakika moja na kidogo.
Mm. Mm. Tukio zima.
Tukio zima kama dakika moja na kidogo.
Kwa ni muda mfupi sana.
Muda mfupi, yani pale haina kulemba.
Okay. Mm.
Unaona?
Mhm.
Pale zilishapigwa mbili kama za hewani za huyu aliyeko nje yule.
Mm.
Ikilia nyingine ya tatu imeshapotea.
Mm. Ah, hiyo ni ya kuondoka.
Hiyo ni ya kuondoka.
Okay.
Na anahakikisha kwamba yule nani aliyetekwa yule na skota, ina maana usalama wa ile silaha tena hawezi kuigusa wapi?
Mm. Hawezi kuigusa.
Mkononi.
Nini kinafanyika?
Kinachofanyika kwanza, kishatekwa mikono juu.
Mm. Mhm.
Kishaweka mikono juu, cha kwanza cha kuchukua ile silaha yake ile.
Mm. Okay. Ah, sawa.
Na masharti ni kuchomoa ile magazini, kama ni kumwaga risasi unamwaga risasi, unamwachia hapo hapo.
Mm. Mm.
Kama ni kuondoka nazo unaweza kuondoka nazo.
Oh. Okay.
Ila sasa watu ruhusiwi kuchukua zile nani za askari, hapana.
Mm. Mm.
Tunakuwa nazo za kwetu ambazo zina nini?
Mm. Kwa nini askari hairuhusiwi kuchukuliwa?
Ile askari.
Walikuwa wanasemaje kipindi hiko? Kwa nini?
Yaani hiyo askari kuichukua ina maana inaonekana kwamba labda kama ishaonekana kwamba labda kuna utata fulani, ndio unaweza ukanani ukaacha.
Mm. Mm.
Hata na silaha unaweza kubeba.
Okay.
Na silaha unaweza kufanya, unaweza kubeba.
Ukabeba. Mm.
Lakini mara nyingi zile huwa tunaziacha kwa sababu zile huwa zinafuatiliwaga sana zile.
Mm. Ah, okay.
Unaweza yaani umechokoza serikali.
Ah, sawa.
Umechokoza nini?
Serikali.
Serikali.
Okay.
Kwa hiyo kuna wakati fulani tunajiwekea kama kanini?
Mm.
Kwamba ngoja tumwachie silaha. Japo kwamba unajua kwamba sasa akipiga haiwezi kafanyeje?
Mm. Hawezi kupiga tena.
Hawezi kupiga, na hata kama akipiga haiwezi kakamata.
Mm.
Kwa tuna mambo haya mawili.
Ah, sawa.
Kuna wakati unaweza kukuta unakutana na askari na yeye mwenyewe tena akajitembelea kazunguka.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Kwa vile ni nguvu fulani zinafanyaje? Zinakinzana.
Ah, okay, sawa.
Yani hali yake na yeye, wale majamaa wanazungukaga na wao. Si kwamba eti wanaenda kichwa kichwa.
Mm. Yeah.
Anatumia mbinu ya askari na anatumia na mbinu ya mitishamba, wengine wanatumiaga hivyo.
Mm, mm, mm.
Kwa pale mnakuwa mnapambana maaskari hao wawili, askari wa msituni na askari wa serikalini.
Okay, sawa. Aha.
Unaona?
Yeah.
Basi kwa hiyo ukishafanya hivyo huwa kuna wakati tunaweza kaamua umemtupia.
Mm.
Sawa.
Okay.
Haya, kwa uwezo mwingine unaweza kaonekana yani kama vile pale pale umesimama afu inakuwa kama kwa vini macho.
Kumbe wewe haupo.
Haupo, umepotea.
Ah, okay. Yeah.
Haya, mtu mwingine hata kama akisema kwamba labda umechukua kitu unakimbia, yeye anafikiri kwamba anakukimbiza, yeye amesimama, anarudi reverse, wewe unaenda mbele.
Mm. Mm. Ah, okay.
Kwa hiyo kwa mjanja pale anatakiwa apige kelele tu, ukamatwe na aliyeko wapi?
Mbele.
Aliyeko mbele. Ila kwa kusema kwamba aliyeko nyuma kwamba atakufukuza anakimbia, anabaki ameganda pale pale.
Mm. Okay.
Ila yeye anajikuta yuko kwenye movie za kufanyeje, za kukimbia, kumbe amesimama.
Eh. Ah, sawa.
Ehe.
Mhm.
Basi hiyo mara ya kwanza tukawa tumechukua.
Mm. Wale wabishi wale mnawapiga na rungu.
Wale wabishi ni rungu. Panga rungu.
Lakini hamna kukata mtu.
Sasa kuna wakati mwingine akiwa mbishi sana inatakiwa umalize.
Okay.
Yaani yule mbishi wa kwanza ndo anatakiwa awe nani?
Mm.
Awe mfano kwa watu wengine.
Ah, kwa wengine.
Kwa kuna wakati mwingine unaweza kaua au usiue.
Eh. Okay.
Inatokea. Akiwemo mbishi ambaye unaona kwamba anaweza kawavurugia dili, yule mnamaliza.
Mm. Mm. Ah, faster.
Yule mnamaliza.
Okay.
Sasa mkishamaliza
Mm.
ina maana yule hawa wengine wametulia.
Na wengine wameona hawa. Mm.
Hakuna tena kusema wala kuongea wala kutoa nani chafi, hapana.
Okay, okay.
Wala kuinua kichwa.
Mm.
Kwa hiyo ukishamaliza yule wa kwanza yule tayari inakuwa ni mfano wote, na maana mnabaki mnachukua vitu.
Vitu tu. Okay.
Chukua vitu kibisha, ulishamwona mwenzako kule.
Mm. Mm.
Mmoja kashakata. Kuna wakati huwa inatumika hata kama hujaua.
Okay.
Unaanza kwanza kuwatisha. Mshamwona mwenzenu kule.
Mm.
Tayari kichwa.
Okay. Hata kama mjafanya hivyo.
Kichwa cha hata kama mjafanya hivyo.
Ah, kwa sababu watu wameinama chini.
Watu si wame kifudifudi wamelala. Sawa.
Eh, eh.
Unawatishia jamani, mshamuona mwenzenu huko. Mmoja kichwa hana huko.
Okay.
Shakatwa kichwa.
Okay.
Sasa kuna wakati mwingine mnatumiaga na utundu fulani.
Mm. Eh, eh, eh.
Yaani ni mbinu.
Okay.
Mnakuwa hata mlishatembea na damu za nani za ng'ombe tu.
Mm.
Kwenye ile panga unachukua unamiminia pale kwenye nani afu.
Ah, nifanye onekane na damu.
Afu unaonesha panga unaona mwenzenu huko kashaisha huko.
Okay.
Sasa atakayenyanyua kichwa juu namaliza.
Okay.
Kwa wote wanafanyaje?
Wanatulia.
Watulie.
Mm.
Shatulia, mnafanya kufanya mnamaliza.
Kuna kuchukua hela mnawaambia wawape au nyinyi ndio mnawasearch?
Kuchukua hiyo.
Mm.
Yaani wapo ambao yani unakuta anatetemeka hata kugusa mfukoni, anakuambia chukua ziko huku.
Mm.
Sawa. Sasa huo muda wa kusema uchukue kwa kila mmoja.
Mm. Mm.
Kila mmoja unamwambia nyanyua kila ulichonacho juu.
Ah, okay. Mm.
Nyanyua kila ulichonacho juu.
Juu. Mhm.
Kwa anagusa mfukoni huko hivi, kama na hela chukua.
Mm.
Kama ni simu, ila sana simu tulikuwa tudili nazo kwa ni hela.
Ni hela tu, simu mnaziacha. Okay, sawa.
Begi zao zote kila mmoja na begi lake mbele pale.
Mm. Okay.
Kwa kuna mtu kabisa unaweza kumwambia afungue.
Mhm.
Fungua, usinue kichwa, chukua begi, fungua.
Mhm.
Fungua, mimina chini. Wachukua, unaondoka.
Ah, okay. Aha.
Yaani hatua ya mwisho na maana mzunguko wote umemaliza kwa wale wote.
Mm.
Inapigwa moja tu ya hewani chwa.
Ya hewani.
Muwe hamjamaliza, mmemaliza.
Mm.
Haruhusiwi kusimama mtu pale tena.
Okay. Na mkitoka pale mnaenda wapi?
Ndio. Pale yale mazingira si mnakuwa mmeshazungukia.
Mm. Mhm.
Sawa.
Mm.
Kwa hiyo kuna hao waliokimbilia upande wa huku na mmekimbilia upande wa huku, hamna kurudi tena upande huu.
Mm. Mm. Okay.
Ehe.
Mm.
Kwa hiyo kama mlipanga kwamba tunakimbia ni uelekeo kusonga kwenda kurudi Kigoma, wote mnakimbia kurudi wapi?
Mm. Kigoma.
Kigoma.
Okay.
Kwa hiyo hapo sasa inabakia ni mawasiliano tu kwa njia za nini, za simu bwana.
Mm.
Unaweza kukutana na mtu mmoja, mnaenda, unaingia kijiji fulani au unamkuta uko pale pale.
Mm. Eh.
Niko sehemu fulani bwana, nimefika sehemu fulani.
Mm.
Basi na mimi niko upande huo huo.
Okay. Sasa kwa pale, kwa mfano pale ni porini, si ndio?
Ndio. Ndio.
Mpaka mje upate usafiri pale inakuwaje?
Usafiri.
Mm.
Yaani usafiri unaotumika, tunasafiri kama raia wa kawaida.
Na silaha mnaziweka
Na silaha huwaga inafichwaga maeneo ya tukio. Kwa hiyo anayekwenda kuifuata ile silaha ni mtu huyu mmoja.
mmoja.
Huwezi ukasafiri mkiwa watatu kwamba mnaenda kunani kuwinda, alafu wote mtembee na silaha moja kwa wakati mmoja.
Mm. Okay. Mm.
Silaha ndio waga inatangulia kwanza, yenyewe inakaa huko.
Ah, sawa. Sawa.
Bwana tunaenda kukipiga wapi? Tunaenda kutega labda mfano tunaenda Kagunga. Kama ni Kagunga, silaha inasafirishwa kwa njia ya pikipiki, kwa njia ya gari.
Mm. Mm. Okay. Mm. Ah, sawa.
Maana kumbuka kuna mfano, kuna siku moja tulikuwa tunayo ile ya kukunja ile.
Okay.
Sijui wanaita short gani sisi.
Okay, okay.
Unaona?
Mm. Mm.
Ile ndio tulikuwa nayo na tulikuwa tumechukua, tumeiba kwa mzee.
Ameichukua sehemu.
Tumeiba kwa mzee mmoja.
Ah, mzee.
Ila baadaye baada ya kunani, baada hii ya kwenda
Mm. Mm.
kujisalimisha, yule mzee aliomba kaenda kuisalimisha.
Mm. Ah, kujisalimisha
Kuna kipindi kuna sheria imekuja nani serikalini kwamba wale wanaomiliki nini silaha bila kibali, au wale ambao wanaona matumizi yamewashinda, uwezo wa kuzilipia hawana, au wanaweza kahisi kwamba baadaye zinaweza zikawa zinafanya uhalifu, waende wazisalimishe kwa hiari.
silaha bila kibali. Eh. Mm. Eh. Eh. Okay. Mm.
Basi ndio.
Kwa hiyo sasa tumemaliza lile tukio la kwanza La kupiga wale jamaa.
Ndio. Ndio.
Basi ilikuwa.
Ndio.
Kipindi kile mabasi yalikuwa yanarudi usiku eh?
Mabasi yalikuwa yanafika usiku.
Ni tofauti na sasa hivi.
Kwa sababu mwanzoni kabisa zilikuwa hizi njia hazijawekea nini lami.
Ah, okay. Sawa.
Kwa kuwa tunacheza na masaa yale ya gari kufika Kigoma.
Ah, okay.
Kwa sababu zikija kulala kwa asubuhi ya alfajiri zilikuwa zinaondoka. Lakini masaa ya kufika lazima ilikuwa zinafika usiku.
Zinafika usiku.
Usiku.
Na kumbu ipo kweli ya kiasi cha fedha kilichopatikana?
Kiasi kilichopatikana kwenye mpigo wa kwanza ipo.
Ilikuwa ni ngapi?
Pale tumepata ilikuwa 800,000 kama na 80 na 80,000.
Kwa miaka ile ilikuwa nyingi nyingi.
Kwa nyingi. Kuna watu walikuwa tumechongeshwa hapa, tumelengeshwa.
Ah, okay.
Kwa ndio tulikuwa tunadili nao wale.
Ah, sawa. Turudi nyuma pia kwenye matukio ya kichawi chawi kabla ya ujambazi, tuendelee nayo.
Kwenye mazingira ya kichawi, kwanza niseme kabisa pale niliingia.
Okay.
Namna nilivyoingia nilimkuta bro yeye yani ni ameshakomaa. Kwa mizunguko yote ile kichawi alikuwa anaifahamu.
Alikuwa anaijua.
Alikuwa anaijua. Kwa hiyo nilipoomba na mimi sasa na mimi nataka nizame mle ndani ili nijue kwamba uchawi unatumikaje.
Okay.
Ndipo nilipoenda kufunguliwa kwenye yale mambo sasa nini?
Ya uchawi.
Uchawi. Kwa sababu tayari nilikuwa nimeshazamilia kwamba liwalo na liwe na vile alivyo na mimi niwe kama vile.
Okay.
Basi akawa ameniambia bwana, kuna habari za uchawi, kwanza natakiwa kuwa mshirikina kabisa, ni wazama. Habari za kumtaja Mungu Mungu tena hizo Hazipo.
Zinaisha. Okay.
Basi nikakubaliana, nikasema hiyo haina shida. Basi akaniambia sasa kuna sehemu tutakuwa twende maeneo ya mpakani mwa Tanzania na Burundi kupitia njia ya Kibondo inaitwa Kinogono hiyo sehemu.
Okay.
Basi tukampata mganga mmoja huyo aliyekuwa anaishi maeneo hayo. Tumefika pale tukawa tumepewa dawa.
Okay.
Zile dawa tulizopewa zilikuwa ni za kunuia, unakuja kutumilia nyumbani. Ila ni pamoja na vitendea kazi ambavyo vilikuwa vinachukuliwa vya kichawi. Sasa kwa kuwa yeye alikuwa ameshakuwa mzoefu, niliambiwa ninunue vitu fulani fulani ambavyo vinavyotakiwa, hususan kama mishumaa, udi na kitambaa hiki cha sanda. Unaona?
Ndio.
Basi nikawa nimefanya hivyo nikavichukua. Basi kwa kuwa yeye mwenyewe alikuwa ameshaelekezwa namna ya kutengeneza sasa. Ina maana ninaenda kuimarishwa
Kaa vizuri.
Sawa, kukaa vizuri.
Okay.
Kwa hiyo nilipewa ile maelekezo ambapo kipande kimoja cha nini? Cha sanda kilikatwa yani kama vile ua la kopa.
Kopa.
Katikati pale. Halafu ile katikati kile kipande kinachomwa, unakiunguza. Sawa, yale majivu yake yale ndio unachanganya na ile dawa, unakoroga kwenye maji. Kisha kukoroga kwenye maji unakunywa. Unachanganya na ile dawa.
Okay.
Yaani hapo unamaliza kuinywa, unahisi yani kama vile sasa umekunywa damu ya mtu au umekula nyama ya mtu.
Okay.
Unaona? Kwa maana ile na ile nguo ya sanda inaondoa kinyaa mwilini.
Ile automatically ni madawa yanakubadilisha.
Automatically kwenye madawa yanakubadilisha.
Okay.
Kwa hiyo unapokuwa umeanza kumeza ile nani, unajua kabisa hapa nimeshakula nguo aina ya sanda.
Okay.
Ambayo ni nguo inayotegemea ni mtu kila mmoja atafanyeje?
Atafunga.
Ataivaa. Kwa hiyo wewe unakuwa umeshavuta ile hisia kwamba sasa muda wote ni kama nilishakufa, sio mzima tena. Kwa hiyo yani kumzuru mtu mwingine kwa kutumia njia ya uchawi, huo ni hatari.
Ni rahisi tu.
Ni rahisi.
Okay.
Unaona? Basi tumekuja nikafuata ile maelekezo ambayo nilikuwa nimepewa nikiwa na blaza mwenyewe Mo Musa. Basi tumetengeneza ile dawa nikawa nimetumia. Basi kuna habari tena iliyoendelea pale baada ya hapo. Basi nikawa nimemuuliza kwamba vipi? Kwa sababu kuna uchawi ule wa kutumia kuroga kabisa, yani unakuwa nao labda kwenye kopo, unachukua ulishadhamiria kwamba sasa mimi naenda kumtilia mtu kwenye chakula au kwa njia fulani ya kunuia, mtu unasoma kama unasoma dua, halafu mtu aliyeko kule mbali anafanyeje?
Inampata.
Inampata. Hiyo sana sasa mimi ndo nilikuwa nimekomalia.
Hiyo.
Sitaki mpaka nije nikutane na mtu labda kwenye chakula wala nini. Yaani nataka tu nikiongea basi Vile nilivyoongea inakuwa vile vile.
Tokea.
Basi akaniambia basi kuna zana tena zingine zinataka tufanyeje? Tutafute.
Okay.
Basi akawa amenielekeza, nikafuata ile maelekezo. Nimetafuta ile nikawa nimepata.
Yeah.
Naona?
Okay.
Basi baada ya kwenda kutumia zile dawa, zitumia kama mchanganyo kama mara 4.
Na ulitumia kufanya nini?
Kunywa, zingine kunywa na kuchanja.
Ah, okay.
Kunywa na kuchanja. Basi baadaye nilipomalizia ile hitimisho ya mwisho. Hitimisho ya mwisho nililetewa nyama.
Nyama. Hayo yote ni maandalizi.
Ndio. Hayo yote ni maandalizi. Niletewa nyama. Ile nyama nikaambiwa hii nyama unatakiwa kula.
Uchanganye na ile dawa tena, ndio itakuwa ya mwisho unakula, unameza na nini, unakunywa na hii dawa.
Okay.
Unaona? Ile dawa ndio ile ilitokana na kile kipande cha nini? Cha sanda kile.
Acha sana.
Sawa, na ile mitishamba iliyochanganywa pale na ile nyama. Ile nyama ilikuwa imechomwa imeshakauka.
Imekauka.
Ambapo kipande kimoja nilikisaga na chenyewe kama unga, nikawa nimechanganya kwenye maji yale yaliyochanganywa na ule unga uliounguzwa kwenye nini, kwenye kitambaa cha sanda.
Okay.
Basi. Kwa hiyo ile ikawa kama vile mtu anavyotumia chai na andazi. Unatafuna nyama, unakunywa na yale maji ya dawa yale.
Lakini nyama ipo kwenye mfumo wa unga.
Ile nyama yani imebanikwa ilisha kauka.
Okay.
Yani tuchukue kama ini ukilichoma vizuri ile. Unaweza ukalikausha hadi kiasi ukilibonyeza na kidole linapukutika linakuwa kama unga.
Linapukutika fulani kama unga. Okay.
Lakini ukiila kwa kumegua inalika tu kama nyama ya kawaida, lakini kwa kusagika wapi? Mdomoni.
Ah, mdomoni.
Basi kwa nikawa nafanya hivyo.
Okay, kwenye kwa mara ya kwanza wakati umepewa hili, ilikuwa ni sehemu gani ya mwili?
Ndio. Ya hiyo sehemu ilikuwa ni ini, nyama ya mtu.
Yaani hiyo si nyama ya, tunazungumzia nyama ya mtu tunazungumzia, si ndio? Okay.
Nyama ya mtu ini.
Ah, ni nini?
Ini.
Ah, sawa. Ulivyolila lilikuwa lina test gani?
Ile ini ilikuwa tamu sana.
Ni kawaida tu ilivyo.
Kikawaida kwa sababu kuna mambo nilikuwa nimeshaanza kuyatumia tumia ya kuzuia kile kinyaa cha kujua kwamba ni ili nyama ya binadamu.
Kwa Okay.
Japo sasa kimanuizi unakula kabisa unajua kwamba ni nyama ya binadamu, ila ile hofu na ule oga wa kusema kwamba siwezi nikatumia kula nyama ya binadamu inakuwa ilishatoka.
Yeah. Ishatoka. Okay.
Kwa hiyo unakula tu unajisikia ni burudani, raha.
Okay.
Kwa sababu ndio naenda kukomaa. Maana dhamira ni kuwa mchafu, sio kuwa msafi.
Yeah. Kuwa mchafu sio msafi.
Kuwa mchafu. Kuna vitu unavyovitumia pale ni vichafu. Na ndivyo unavyoendelea kukomaa kuwa mchafu.
Okay, sawa. Na hapo tunajifunza kitu kimoja, kwamba mambo yote haya ni ya shetani.
Ndio. Ndio.
Tunajifunza kwamba shetani analazimishaga vitu.
Ndio.
Yaani anafanyaga, yani anajua kabisa mwanadamu wa kawaida hawezi kufanya vitu kwa akili yake.
Ndio. Ndio.
Kwa maana hapendi hivyo vitu na hakubaliani navyo.
Ndio.
Kwa hiyo ndo maana anatumiaga hizo njia za kumbadilisha ufahamu, akili, ili hivyo vitu akivitumia avione kama ni vya nini?
Ndio.
Vya kawaida. Lakini ameshambadilisha akili. Kwa maana kwa akili ya kawaida mtu hawezi akakubali hivyo. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo sasa tunajifunza pia kwamba vitu vingi watu hawafanyagi, vitu vyote viovu watu hawafanyagi wakiwa na huu binadamu wa kawaida. Wanakuwaga tayari wamebadilishwa, ndio wanaweza wakafanya hivyo. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo sasa hapo baada ya hapo
Baada ya hapo sasa sina maana toka mwanzo nilishasema kwamba yani kuna nafsi hizi mbili.
mbili.
Kwa hii nafsi nayo kusuta kwamba sasa usiwe na oga, wewe tumia, ambao sasa kwa upande wangu ndicho nilichokuwa nakitafuta, kuvunja ile nguvu ya nini, ya utu, kuingia kwenye habari ya uchafu sasa, ambao ndio habari za shetani.
Yeah. Okay.
Ile nafsi ya kusema kwamba sasa hiki kitu ninachokitumia ni kitu kichafu, ina maana hiyo hofu ilikuwa imesha yani binadamu ishabadilika kuwa kama nini, kama mnyama.
Ishatoka. Okay.
Ile sura tena ya kibinadamu haipo.
Okay.
Kwa hiyo nilitafuna tu, nilikuwa tu kama kawaida.
Na ilikuwa fresh.
Kwa fresh.
Na ulitumia kwa siku ngapi? Au mara moja?
Ile ilikuwa ni mara tatu.
Mara tatu.
Siku tatu mfululizo.
Okay.
Kila inapofika saa 7 kwenda saa 8 nakuwa nimemaliza usiku.
Kinakuwa ni kipande kikubwa au kidogo kiasi gani?
Ni mshikaki tu tuseme kama finyango 4 5 zinakuwa zimetengenezwa kwa ajili ya yale mazingira.
Na imekaushwa au imefanywa nini?
Imekaushwa kwa kutumia yani kubanikwa kwenye moto.
Okay.
Haiunguzwi kwa mafuta, ila inakuwa imekaushwa. Yani tuseme mazingira baada ya kuuliza kwamba ile nyama kwamba inachomwaje, niliambiwa ina maana ile huwa inapigwa kwa mbali mbali, kwa hiyo inakaushwa kwa moshi, kwa moshi wa moto.
Ah, kwa moshi. Ah, okay.
Na ule moto lazima ziwe zimeungwa nini kule kwenye moto.
Yeah.
Kuna dawa mle zinazo, ule moshi unatokana na dawa.
Yeah.
Kwa hiyo inakaushwa kwa moto wa nini?
Ah.
Wa dawa.
Wadawa. Sawa.
Kwa manuizi maalum.
Okay.
Unaona? Basi baada ya kumaliza zile siku tatu, basi kila nikilala sasa, baada ya siku ya 4 usiku, kuna ndoto zilikuwa zinakuja kama ndoto za kichawi, za kigiza.
Baada ya kumaliza siku tatu hizo za kuitumia. Okay.
Sawa. Najikuta niko kwenye kundi la watu, sawa, ambao wanahusika na mambo ya nini? Ya kichawi.
Okay.
Hatimaye mpaka kule kule kwenye ndoto siku moja sasa nikaamka mchana, hiyo siku nimelala, nikaamka mida kama saa 6 mchana.
Yeah.
Kwa sababu zile ndoto zilinisumbua sana usiku.
Eh.
Kwa ilipofika muda kama saa 11 12 ndio usingizi sasa halisi nikawa nimeupata, nikawa nimeamka kitu kama saa 6 mchana.
Eh. Ulichelewa kuamka.
Nichelewa kuamka.
Okay.
Basi nimekaa hapa nikafikiria kwamba je, hizi ndoto au ndo yale mambo sasa yameanza kufanyeje kukolea.
Mm. Tokea. Mhm.
Basi nikawa nimegundua ni kweli hii nguvu ya ile dawa ndio inafanya nini?
Mm.
Inafanya kazi.
Unafanya kazi. Okay.
Hatimaye sasa siku ya 4 ilipofika, siku ya 5
Mm. Mm.
nimelala tena usiku, nikasikia nagongewa hodi.
Mm.
Basi usiku nilipogongewa hodi, nimegongewa hodi na mama huyu mwanamke ambaye alikuwa ni jirani.
Usiku. Okay. Mm. Okay.
Sawa, kwa sauti nikawa kabisa nimeshajua kwamba ni jirani.
Ni fulani. Mm.
Basi nikaamka.
Mhm.
Nilipoamka nikamkuta amevaa nguo za maajabu maajabu, yani kama za kiwanga, nyeusi nyeusi.
Eh. Nyeusi au za? Okay. Ila akagonga mlango wa kawaida.
Kagonga mlango wa kawaida, lakini ambapo kwa mtu ambaye hakuwa hajatumia vile, japo nilikuwa nimelala na mwenzangu ndani, mwenzangu hakujua kinachoendelea.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo niliamka kama nimeamka tu hali ya kawaida kwenda kufanyeje? Kukojoa, kutoka tu Basi nilivyorudi, basi akaniambia, bwana, mimi katika mazingira ya binadamu tunaoishi hapa, kiukweli nimeamini wewe ni mwanaume.
Toka tu nje. Mm. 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 Yeye huyo anakwambia.
Huyo mama nimeamini wewe ni mwanaume kwa sababu tumeshakuja hapa zaidi ya mara 3 na wachawi wenzangu, tayari tumeshashindwa kufanya yale aliyokuwa ametuleta hapa.
Mm. Mm. Okay.
Sawa.
Mm.
Akasema kwamba sasa wewe inavyoonekana ni nini, ni mwanachama wetu, umetushinda.
Mm. Mwenzetu. Okay.
Sawa.
Mm.
Nimewashinda kivipi? Akasema yani ninavyokuambia ilishakuwa kama mara ngapi? Kama mara 3.
Ah, okay.
Tunakuja hapa kwa niaba ya kukuchukua.
Mm.
Tulichokikuta hapa tulikuwa tunakukuta wewe mwenyewe ndio upo nje umekaa.
Mm. Macho.
Jicho yani hakuna cha usingizi, yani hali yako ya kawaida ya kibinadamu iko pale.
Eh. Mm.
Hilo ulishaligundua?
Okay.
Nikasema hapana, mimi siku zangu zote mimi nalalaga ndani, sijawahi kukaa nje hata siku moja.
Siku moja. Mm.
Basi akaniambia, nina imani hiki ninachokuambia wewe umejiganga na umekula vitu vya kinini, vya kichawi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wewe ni mwenzetu.
Tuko pamoja.
Tuko pamoja. Kwa hiyo tunaomba na sisi tuwe washirika wako katika mizunguko yako ile unayozungukia kwenye habari za uchawi.
Okay. Mm. Eh.
Tuwe tunafanyeje? Tunashirikiana.
Tunashirikiana.
Mimi nikamwambia hapana, mimi hajawahi kutokea kuungana na mchawi hata siku moja.
Mm. Eh.
Hiyo kazi sijaifanya hata siku hiyo, hata siku moja.
Siku moja. Eh.
Basi baada ya yule mama kunitokea saa ile asubuhi na kuniambia kwamba mimi nishirikiane nao, sawa, mimi nikawa nimemkatalia kwamba mimi sio mchawi.
Eh. Mm. Okay. Okay.
Akawa ameniambia hamna, ukatae usikatae, basi kuna mambo si unajua unayo.
Mm. Amekuona kwenye system zake.
Kwenye system zangu. Baada ya kuwa amenijia usiku akashindwa kufanyaje, kutoboa pale nyumbani.
Okay.
Basi mimi ikabidi nimuelezee, bwana, hivi unavyoviona wala mimi ni kwa neema tu ya nini? Ya Mungu, nilikuwa nimejaribu kufanyaje, kuficha, lakini nguvu iliyokuwa inapambana ilikuwa ni nguvu ya uchawi kwa uchawi.
Mm. Eh. Mm. Okay, sawa.
Basi mimi ikabidi nibadilishie mkanda. Yani kamdanganya ili asije akaelewa kwamba mimi niko vipi.
Kamdanganya pale. Okay. Upo kwenye system.
Kumbe iko kwenye system kabisa, yani ndo nimeshazama kabisa.
Okay. Mm.
Basi baada ya hapo silipita kama siku 3.
Mm. Okay.
Sipopita zile siku 3 nilikuwa nimeingia sehemu moja kijiweni.
Yaani story tu kijiwe cha hivi tu.
Kijiweni basi nafika kule nikakuta masela wako wanaelezea zile habari zangu alizokuwa tunaziongea na yule mama pale.
Okay. Mm. Mm.
Sasa imekuwa kuwaje?
Umezijuaje?
Wao wamezijuaje?
Okay.
Basi kumbe yule mama alienda anatangaza kwamba mimi mchawi.
Mm. Mm. Ah.
Unaona, sasa nipaka kuambia jamani, vijana wa sasa hivi mnakuwa wachawi bado vijana wadogo.
Okay, okay.
Rafiki yenu yule jamaa mbaya.
Eh, uh-huh.
Unaona? Basi wakati nafika pale sasa, baada ya kuniona wakawa wamesizi
Mm. Hao jamaa.
wale majamaa wakawa wamekatisha ile story.
Okay. Okay. Sawa.
Basi lakini mimi nikawa nimeshaelewa kinacho.
Kinachoendelea. Mm.
Basi baada ya hapo
Mm.
mimi nikachukulia tu fair, nikakaa nao tumetulia pale.
Yeah.
Basi lakini tena haikutosha. Baada ya hapo kuna jamaa tena mmoja alinichukua katika wale wale marafiki zangu vijana wale.
Yeah, yeah.
Kanielezaje, bwana, kuna issue moja, maana sisi tunasikia kwamba wewe umejiganga sijui na nini, na imeshazagaa sana kwamba kuna watu walisha kutest ikashindikana.
Mm. Mhm. Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Basi nikamwambia bwana, haya mazungumzo sio mambo ya kuweka hadharani kwa kila mmoja.
Yeah.
Kwa sababu gani?
Okay. Mm.
Hizi huwa ni siri ya nini? Siri ya mtu. Hata kama nikikwambia kwako haina nini? Haina maana, haina maana.
Haina shida. Mm.
Basi si kwamba mimi nilishia hapo.
Mhm.
Basi kaja sasa ikatokea siku moja, ilikuwa mida kama saa 6.
Mm. Mm.
Kulikuwa kuna mechi hizi za Ulaya, nimetokea kuangalia nini mechi usiku.
Mechi usiku hiyo. Okay.
Ilikuwepo mechi ya ilikuwa Barcelona na Manchester, kitu kama saa 6 usiku.
Okay. Sawa. Usiku. Okay.
Sasa nakuja pale mazingira ya nyumbani, kuna kimvua mvua kilikuwa kimenyesha.
Mm.
Basi mimi kama kawaida na mimi nilikuwa na maana nimejiganga.
Uko vizuri. Mm.
Kaja nikafika pale nyumbani, ile nafika nyumbani.
Mm.
Basi kuna asili fulani mtu kijiganga unakuwa na machale.
Mm.
Sawa, kusisimka, kuhisi wa kitu fulani.
Kusisimka fulani, kuhisi uwepo wa kitu fulani. Eh.
Kwa hiyo mimi mazingira fulani nilikuwa nimeshapita kona, nimeingia katikati ya nyumba kubwa na jiko.
Mm.
Kumbe pale kwa nyuma yangu kuna nyau alikuwa paka.
Mm. Okay.
Ilikuwa limesimama kwenye pembe ya pili. Ila sasa ilikuwa paka sio paka, paka mtu.
Ah, okay. Ah, ni mtu yani okay.
Paka mtu.
Mm.
Basi ile na yani navuka ile kona naingia na nini, nikasikia huku kama vile kuna kijinga cha moto kinafanyeje?
Mm. Mm.
Kinanifuata.
Kijinga cha moto.
Kijinga cha moto, yani moto mkali huku kwenye nywele.
Ah, okay. Ulihisi joto lile?
Joto kwa nyuma. Alafu nikasikia ni kama vile miguu tena ipo kwenye nini?
Mm.
Kwenye ardhi.
Ah, okay.
Yani kama vile natembea kwa kupepesuka. Halafu navutwa kwa kurudi wapi?
Nyuma.
Nyuma.
Okay.
Basi akusema sasa niingie kabisa na nani uwani kule, ikabidi nirudi sasa nyuma.
Mm. Mm. Okay.
Ndio kugeuka hivi ile nyau nimeiona.
Ah, ukaicheki.
Nikaicheki.
Mhm.
Kwa hiyo nilichokitumia tu sio kwa nini wala nini, nikamwambia bwana wewe hata kama umekaa hapo wewe sio nyau, mimi nishajua wewe ni binadamu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo naomba yani sasa hivi tukisema kwamba tuanze kuzinguana, sawa, nitakugeuza muda huu tu nitakujua wewe ni nani.
Mm. Mm. Okay.
Japo nishafahamu ni jirani ndugu yangu. Kumbe ilikuwa kati ya yule wale nani majirani, mama mmoja wapo ndo alikuwa amekuja kutesti sasa masaa yale napo kwa njia nyingine sasa.
Ah, okay. Eh. Alikuja kutesti. Eh. Okay, okay.
Maana mbinu ya kwanza ilifeli, mbinu ya pili ikafeli na mbinu ya tatu.
Mm. Okay.
Sasa hiyo awamu nyingine.
Mm.
Nikamwambia wala mimi sina ugomvi na wewe, ila ninachokuahidi ukiendelea kufanya hivyo ipo siku utazulika.
Okay. Mm. Utapotea.
Sawa, nikawa kama vile nimemtishia.
Okay.
Sawa.
Mm.
Sasa kumbe namtishia yeye ndo alishapamba moto yuko kwenye 120.
Eh, eh. Spidi kali.
Spidi kali.
Ehe.
Kachomoka kwa mbio, yani kama ananijia kama nyau.
Eh.
Basi na mimi nikaenda kama tunakutana naye.
Okay.
Sawa.
Ehe.
Kwa hiyo nilichokifanya nitaka kama kumpuliza buti, maana sikuwa na chochote mkononi.
Mkononi. Mm, mm, mm.
Nikataka kama kumpiga buti.
Eh, eh.
Yule nyau ghafla yani alipotelea miguuni mwangu.
Eh. Mwako. Ah.
Nikasema sasa huu mziki huu.
Umeanza huo.
Unaona?
Ehe.
Basi kama kawaida nilizama ndani, nilipozama ndani kuna dawa ambayo kisha kutana na mambo kama hayo hapo inatakiwa kwa wakati huo unatakiwa ufike unainusa.
Mm. Mm. Eh. Ah, okay.
Unanusa, ukishanusa nyingine unalamba, unapaka kwenye mikono, unapitisha huku chini ya nyayo za miguu.
Mm. Okay.
Basi ukimaliza unapiga kama vile wanavyonani Waislamu vile.
Unafanyaje?
Unapangusa pangusa masikioni na nini.
Ah, ile namna gani hivi nini?
Unafuta. Ukishafuta hatua ya mwisho ndio hii.
Ah, hii hapa.
Ukimalizia hii hapo unafuta tu basi.
Okay.
Inakuwa imetosha.
Ehe.
Ukimaliza baada ya masaa majibu yanakuja sasa kwamba hii inaashiria nini.
Ah, okay.
Baada ya kufanya hivyo tumelala na wife mle ndani.
Okay.
Basi ndio ikaja sasa picha halisi ya yule mtu.
Mm. Ah.
Kaja mzima mzima sasa.
Eh.
Kale ka mchezo alikonichezea pale na namna alivyopotea na nilipomwacha.
Eh. Yeah. Mm.
Sawa.
Mhm.
Basi kumbe mimi nimeingia ndani, yeye kule kupotea ina maana alitumia tuseme alieukia kwenye miguu yangu.
Mm.
Kwa nilipoingia
Uliingia naye?
niliingia naye ndani. Yeye akabaki amesizi nyuma ya nini?
Ah. Ya mlango.
Kona ya mlango hii.
Okay. Eh, eh.
Basi.
Mm.
Sasa baada ya kumaliza kuna nini kupiga ile na kunuia, nikawa nimemwona yuko wapi?
Mm. Ndani.
Ndani.
Okay.
Basi na kawaida kuna watu waga wanaotaga ndoto kama vile umetoka nje, sawa, halafu unapofunga mlango umeweka na loki yake.
Yeah. Mm. Okay. Mm.
Ukishaupa mgongo tu mlango, unaona kama vile mlango tena umerudi kufanyeje?
Mm.
Kujifungua.
Ah, okay.
Yale mazingira huwa yapo.
Na ni uhalisia picha ile.
Ni uhalisia kabisa, sio ndoto zile.
Okay. Okay.
Yaani huwa inatokeaga kabisa. Unaweza kutoka nje kwa nguvu za kichawi.
Mm.
Sasa hiyo tunatumia upande wa uchawi.
Okay. Mm. Mm.
Kwa mtu ambaye ni mchawi.
Okay.
Maana kuna uchawi design hizi mbili.
Mbili.
Kuna uchawi wa kujiganga ambao ni ushirikina, kuna uchawi wa kuua.
Okay. Ah, okay.
Sasa mimi nilikuwa nimezama kwenye ushirikina sana.
Kujiweka sawa na okay.
Kujiweka sawa. Yaani mimi ilikuwa ni mambo ya kinga kinga.
Okay.
Yaani hata kama ukiniongea upo sokoni, ili mradi unanizungumzia mimi, basi utakuja nitakwambia majibu, bwana ulikuwa unaongelea hili, ulikuwa unaongelea hili.
Mm.
Hiyo taarifa nazipata.
Taarifa unazipata. Sawa.
Tukipishana tu haya ukanizungumza kwa lolote, baadaye tukikutana lile uliloongea lile lile ndio nitakalokuambia bwana, wewe tulivyopishana umeongea hili, umeongea hili.
Mm. Mm.
Kwa habari za kufuatiliana sitaki.
Sitaki.
Kwa hiyo watu wakawa wamekata nini?
Ah. Ah.
Mdomo. Kwa hiyo imebakia ni kutafutana chini kwa chini.
Chini. Okay.
Basi baada ya kugeuka sasa, kumaliza kupaka ile dawa nilivyomuona yule mama, basi ilibidi sasa mimi nifanyeje?
Mhm. Mm. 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 Mm.
Kuna dawa moja unainywa.
Okay.
Ehe, ukishainywa unakuwa yani umefunga, huimezi ile ni ya maji.
Okay.
Unakuwa kwenye maji unakunywa. Ila inakuwa imeshaandaliwa muda mrefu.
Okay.
Kwa unainywa, ukishakunywa Yesu anakuwa amejificha pale.
Mm. Yeah.
Basi unapoinywa ukaifunga kwenye mdomo usimeze.
Mm. Okay.
Pale unakuwa kama vile umefanyeje, umemzindika.
Ah. Yeah.
Ehe. Kwa hiyo muda wote utakao kaa nayo yale maji mdomoni, yeye pale hawezi kutoka.
Mm.